Yes bwana, sasa rasmi uongozi wa Simba, kabineti ya Simba, lakini pia na kocha Fadlu Davids wameanza kutengeneza msumari mzito, wameanza kutengeneza moto mkali kwelikweli kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Kuto kufanya vizuri kwa klabu ya Simba takriban misimu minne sasa kumeibua rasmi uongozi wa Simba kuhakikisha wanaingia sokoni rasmi, kuhakikisha wanatengeneza, wanatafuta wachezaji ambao wana quality kubwa, wachezaji ambao wana profile kubwa, ili waje kutengeneza kikosi chao kuelekea msimu ujao 2025 2026. Msimu uliopita 24 25 ilikuwa ni kutengeneza kikosi. Wamesema sasa rasmi kwamba kuelekea msimu ujao 25 26 ni kuhakikisha wanapambana, wanapata makombe na kufuta majonzi ya wanasimba, na kufuta majonzi ya wanasimba ambayo wamekuwa nayo takribani misimu minne na kutokubeba ubingwa wowote na kutokubeba kombe kubwa lolote. Msimu huu uliopita 2024 25 wamefanikiwa kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, lakini wamepanga sasa kuelekea msimu ujao kuhakikisha wanapaa zaidi kwenye michuano ya kimataifa, na furaha ya wanasimba inarejea rasmi kuhakikisha wanapata furaha ile ambayo walikuwa wakiipata misimu iliyopita, takriban misimu minne iliyopita, ambapo waliweza kufanikiwa kutoa makombe mengi sana, na misimu minne hii ambayo na takriban misimu minne wamepoteza makombe yote. Sasa rasmi Mo Dewji, bosi kubwa, bosi wa klabu ya Simba, ameibuka rasmi sasa kuhakikisha anatafuta wachezaji ambao wana quality kubwa, wachezaji ambao wana kiwango kizuri, ili waje kuwafuta majonzi wana Simba, ili waje kufuta majonzi wana Simba Sport Club kuelekea msimu ujao 25 26. Fadlu Davids ameweka wazi sasa wachezaji ambao wanawataka kuelekea msimu ujao wa 25 2026, lakini pia panga zito kwelikweli litapita kuelekea msimu ujao wa 25 26 kwa dirisha dogo la usajili. Wachezaji wengi wamepanga kuondoka, wamepanga kuwafuta kabisa kwenye kikosi hicho cha mnyama Simba kuhakikisha wanaleta wachezaji ambao wana quality kubwa, wachezaji ambao ni wazuri kwelikweli kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Mpaka hivi sasa wachezaji ambao tayari washakuwa confirmed kuondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba au klabu ya Simba, mchezaji wa kwanza ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye tayari ameaga kwenye kikosi cha mnyama Simba, amewaga mashabiki wanachama wa klabu ya Simba, lakini pia na uongozi wa klabu ya Simba. Lakini pia Debora Fernandes Mavambo naye tayari ameweka wazi kuondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club, bila kumsahau goalkeeper mzawa wa Tanzania naye tayari ameweka wazi kuondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Sasa mchezaji wa kwanza kabisa, mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, mkiungo mkabaji ambaye ni hatari kweli kweli, ambaye tayari Simba wanamendea mendea kuhakikisha wanamalizana naye kabla ya tarehe 20 ya mwezi wa 7, ni mwamba huyu hapa ambaye amekuwa na kiwango kizuri, mwamba huyu hapa ambaye amekuwa na kiwango bora sana, ambaye anaitwa Bara Musa Conte kutoka CS Sfaxien ambaye anashiriki ligi kuu ya Tunisia. Wakati huu viongozi wa Simba Sport Club wapo kwenye mazungumzo na kiungo mkabaji defensive midfielder ambaye anaitwa Bala Musa Conte kutoka CS Sfaxien ya Tunisia. Raia huyo wa Guinea mwenye umri wa miaka 21 ambaye ana ufanisi mzuri mguuni, kwenye mguu wake wa kulia, anayesifika zaidi kwenye kupora mpira, ambaye anaye tackling, lakini pia matumizi sahihi ya nguvu na usahihi wa kupiga pasi elekezi eneo kubwa la uwanja, iwe fupi na zile ndefu, ikiwemo na kuswitch uwanja, tayari kutengewa mkataba mnono kwelikweli kuanzia pesa ya usajili, yani sign on fee na mshahara wa mwezi kila mwezi. Simba Sport Club wapo kwenye hatua nzuri kabisa kuhakikisha wanakamilisha usajili wa mchezaji huyo, kuhakikisha wanakamilisha usajili wa mwamba huyo hapo raia wa Guinea, au sio bwana? Muda wowote kuanzia hivi sasa nyota huyo atatua nchini kufanya mazungumzo ya kina kabisa uso kwa uso na mabosi wa klabu ya Simba Sport Club. Wakati huo tayari Kuna mastaa wengine wawili kutoka nchini Tanzania wakiambatana na mawakala wao wanaendelea na mazungumzo na klabu, huku wengine wawili wakitarajia kutua wiki inayoanza au sio bwana, wiki ambayo imeanza siku ya Jumatatu 2025, au sio bwana. Simba wako tayari kweli kweli kuhakikisha wanatenga ofa, wanatenga pesa ndefu kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wazuri kweli kweli, ili waje kuwapa furaha wana Simba, ili waje kurejesha furaha ya wana Simba ambayo imepotea takriban misimu mitano. Na sasa rasmi Simba Sport Club wameanza sasa usajili wa kina kweli kweli, wasajili wa wachezaji ambao wana profile kubwa, wachezaji ambao wana kiwango kizuri, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wana Simba Sport Club, kikosi cha wana Lunyasi kutoka Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini pia moja ya mchezaji mwingine hatari kweli kweli, beki wa kulia, beki ambaye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli katika msimu huu wa 2024-25 akiwa na kikosi cha Azam FC, na huyu sio mwingine ni Lusajo Mwaikenda, team captain wa kikosi cha Azam FC. Lusajo Mwaikenda ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Lusajo Mwaikenda ambaye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli katika eneo la uzuiaji au eneo la ukabaji, ambaye anacheza namba 2 kunako kikosi cha Azam FC, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Simba Sport Club wapo tayari sasa kuvunja benki kuhakikisha wananasa saini ya mambo huyo Lusajo Mwaikenda ambaye anakipiga kunako kikosi cha Azam FC. Muda wote kuanzia hivi sasa Azam FC na Yanga na Azam FC na klabu ya Simba wataingia mezani kuhakikisha wanaongea au wanaweka mjadala sahihi wa kunasa saini ya kiungo huyo, ya beki huyo mkabaji wa kikosi cha Azam FC, kuhakikisha anatua anakuja kusaidizana na Shomari Kapombe katika eneo la ukabaji, beki namba 2 katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea msimu ujao wa 25-26. Ni moja ya usajili ambao unatajwa kwa kiasi kikubwa mpaka hivi sasa ni asilimia 88 kukamilika kwa usajili wa mchezaji huyo. Lakini pia klabu ya Simba wameanza maongezi na uongozi wa Abdalla Yasin Kulandana kwa ajili ya kumsajili ndani ya klabu yao kuelekea msimu ujao pia wa 2025 2026. Kiungo mkabaji huyo kutoka Fountain Gate ameonyesha kiwango bora sana ndani ya msimu huu, na skauti wa Simba Sport Club wamependekeza jina lake, hasa ukizingatia Simba wana uhitaji wa kiungo mkabaji baada ya Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia Simba walituma ofa ya kwanza kabisa, lakini ikakataliwa na klabu ya Fountain Gate, na wakawaambia waongeze pesa ili wafanye biashara, na hatimaye ofa mpya imewasilishwa, na kama biashara itafikia mwafaka, kiungo huyo atajiunga na klabu ya Simba Sport Club msimu ujao 2025 2026. Abdalla Yasin Kulandana, kijana ambaye amekuwa na kiwango bora, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli kwenye msimu wa 2025 2026 akiwa na kikosi cha Fountain Gate. Simba wanapambana kweli kweli kuhakikisha anapata mchezaji mzawa, mchezaji mgeni ambaye ana kiwango bora sana, ambaye ana kiwango kizuri kweli kweli, ili aje kuongeza nguvu bora, nguvu kubwa kunako kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea msimu ujao wa 2025-26. Hao ndio wachezaji ambao tayari na ambao nimeweza kukuambia tayari wapo kwenye rada kubwa kabisa na uongozi wa Simba Sport Club, na Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba ameweka wazi kwamba anahitaji wachezaji hao kuelekea msimu ujao wa 25 2026 kuhakikisha wanafanya vizuri kweli kweli na kuwapa furaha wana Simba na kurejesha furaha ya wana Simba ambayo imeweza kupotea takriban misimu minne, au sio bwana? Ni mchezaji gani mwingine ambaye anafuata kuelekea mchezaji gani ambaye anafuata ambaye anahitajika na rada za bosi kubwa, lakini pia na kocha Fadlu Davids? Ni kwamba sasa rasmi uongozi wa Simba Sport Club ni kwamba imefanya mawasiliano ya awali na management ya mchezaji ambaye anaitwa Issa Fofana, kipa bora sana, kipa ambaye amekuwa na kiwango bora sana, ili aweze kujiunga na wababe hao wa Kariakoo kutoka Dar es Salaam. Simba wameingia sokoni kusaka kipa, huku mkataba wa kipa wao namba 1 Musa Pinpin Camara ukielekea mwishoni au ukielekea ukingoni. Hatima ya Kamara kubaki na kuondoka itategemeana Na viongozi wa Simba itakuwa vipi? Lakini pia Issa Fofana atakuwa mchezaji huru mwishoni mwa msimu huu baada ya msimu huu kumalizika, na hakuna mawasiliano baina ya upande wake na uongozi wa Al Hilal Omdurman kuhusu kuongeza mkataba mpya. Lakini pia Simba wameamua sasa kuingilia kati kuhakikisha wananasa saini ya Issa Fofana. Issa Fofana ikumbukwe kwenye michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, amekuwa na kiwango bora sana, amekuwa na kiwango kizuri, na huyu ndio ambaye amekuwa switch pass, mchezaji ambaye amekuwa na mashambulizi makali kutoka golini mpaka safu ya ushambuliaji, yani pasi zake anazozipiga zinafika kwa washambuliaji, lakini pia zinafika kwa viungo washambuliaji. Amekuwa na kiwango bora, amekuwa na kiwango kizuri mpaka viongozi wa Simba Sport Club kuvutiwa na huduma yake. Na sasa lakini sasa mchezaji mwingine ni kwamba rasmi kwamba Dan Deal ni kwamba Abraham Morris ni mnyama kwa mkataba wa miaka 3. Morris Abraham ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi sana uwanjani kama namba 7, namba 10, lakini pia namba 11, lakini pia namba 8. Katika timu ya taifa ya vijana alikuwa nahodha na alikuwa na kiwango bora sana katika nyakati alizocheza. Simba Sport Club kwa sasa wanahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa sana ili kuifanya timu yao kuendelea kuwa hatari katika mashindano yote watakayoshiriki katika msimu ujao, hasa mashindano ya kimataifa. Morris Abraham tayari amemalizana na klabu ya Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka 3. Kijana mdogo ambaye amekuwa na kiwango bora, kijana mdogo ambaye amekuwa na kiwango kizuri, na klabu ya Simba ilikuwa inamuwinda kwelikweli kuanzia dirisha dogo la usajili, lakini hawakufanikiwa. Sasa ni rasmi kwamba Morris Abraham tayari amemalizana na uongozi wa Simba Sport Club, atakuja kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club kunako msimu wa 2025 2026. Na muda wote kuanzia hivi sasa mwamba huyo Morris Abraham atatambulishwa rasmi kunako kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 10, winga namba 7, lakini pia winga namba 7, kiungo mshambuliaji, winga namba 11, lakini pia na kiungo mkabaji namba 8. Kijana mdogo kutoka Tanzania, raia wa Tanzania, tayari kukitumikia kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea msimu ujao wa 24 2020 2025 2026. Lakini pia transfer nyingine, transfer news live kabisa, moja taarifa bora, taarifa ya kuaminika ni kwamba Simba wapo kwenye harakati za kumsajili kipa wa JKT Tanzania Yakubu Suleiman, Nyanda wa magolikipa, Nyanda wa bole. Simba wanamtaka kipa huyo haraka sana, na taratibu za chini zimeanza kuhakikisha wananasa saini ya golikipa huyo namba 1 wa JKT Tanzania. Hussein Abel tayari ataondoka mwishoni mwa msimu huu baada ya msimu huu kumalizika. Hussein Abel ataondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club, na sasa kocha Fadlu Davids anamtaka golikipa huyo nyanda wa magolikipa Yakub Suleiman ambaye ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania kuhakikisha anatua kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Hao ndio wachezaji ambao wanahitajika na kocha Fadlu Davids, lakini pia wachezaji wengine ambao wanahitajika na kocha Fadlu Davids. Tutaendelea kukupa na kukuletea cha msingi. Usisahau kusubscribe, kushare pia na kucomment. Ujio wa wachezaji hawa kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club unakuja kuongeza kitu gani, au unakuja kuongeza kitu kipi kunako kikosi cha mnyama Simba Sport Club baada ya kuiona Simba ya msimu uliopita 24-25 na sasa wachezaji wapya ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Usisahau kusubscribe, kushare pia na kucomment kwenye channel yetu bora sana kabisa, ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BeaTV, mtazamaji wetu wa BeaTV, usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X, lakini pia na TikTok kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Huko kote utapata habari zote murwa, huko kote utapata habari bora kabisa, tetesi za usajili, habari ambazo zipo on trending za kimichezo na burudani. Nikutakie wakati mwema, lakini pia tunashukuru sana kwa kuwa nasi, kwa kututazama kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ili kuendelea kupata habari hizi kama nilivyokuambia hapo awali, usisahau kusubscribe, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa kwanza, hasa sasa tunapoelekea kwenye kipindi Kikubwa kwelikweli kwenye kipindi cha usajili ambacho kinafunguliwa mwezi wa 7 na kufungwa mwezi wa 8. Hii ni BeaTV, nikutakie wakati mwema. Bye bye.